Naam, bwana, kumekuwepo na hii kauli ya mashemeji wanapendaga sana kusema kwamba mke wetu. Yaani kama wewe ukioa hivi, ukiwa kama mtoto wa kiume ukioa, basi mashemeji wanamuita mkeo mke wetu. Umeona, ni kitu ambacho cha utani ule wa ushemeji shemeji wa hapa na pale, huwaga kuna hizo mambo. Umeona bwana, kwa hiyo wale mashemeji huwaga wanasema kwamba bwana mke wetu kuna hiki, mke wetu sijui nini, mke wetu yuko wapi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii issue bwana kwa Aziz Ki haitaki. Ameipiga marufuku, hataki kusikia maneno hayo ya kusema kwamba mke wetu, mke wetu, our wife, our wife. Hayo mambo Aziz Ki bwana hataki kuona watu wakiwa wanasema kwamba Hamisa ni mke wao au mke wetu Hamisa na nini, hivyo vitu Aziz Ki amevipiga marufuku. Kwa lugha nyingine anasema kwamba amevipiga taplo, hataki kusikia kabisa watu wakiwa wanamuita mkewe mke wetu. Kwa hiyo Aziz Ki ameweka clear kwamba Hamisa Mobetto ni mke wake yeye peke yake na sio mke wa watu wengine. Umeona bwana, eh? Huu ni wivu to the maximum. So hapa kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na hii live ambayo Aziz Ki alikuwa anazungumza na akaamua kuaddress hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba Hamisa ni mke wangu peke yangu, sipendi mseme mke wetu. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya kauli ambazo Aziz Ki alisikika akiwa anazungumza. Anasema kwamba bwana Hamisa hajaolewa na wengi, kaolewa na Aziz Ki tu. Hivyo basi amesema kabisa hataki kusikia mtu akiwa anasema Hamisa mke wetu. So sikiliza hapa Aziz mwenyewe akizungumza.
Where is our wife? It's my wife, not our wife. People, calm down. I don't want
People, calm down. Calm down.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Aziz Ki kwamba where is our wife? Hamisa is my wife, not our wife. People calm down. Hicho ndicho alichokizungumza Aziz Ki akiwa anamzungumzia mkewe Hamisa Mobetto. So this is sweet au vipi bwana? Ni jambo zuri tu, ni mkewe. Kwa hiyo kama amesema kwamba iwe clear habari za mambo kuongea hivyo hataki, basi mjue kabisa hataki, full stop. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.